Punde. Walala yaye. Kikosi kizima
Masenari, cheko maneno shusha. Hapa kuna masenari, cheki. Hapa kuna masenari, cheki. Salala.
Mi binafsi nikikaa nikiangalia Kenya naona kama ni channel ya vituko mbinguni. Alafu hawa watu sio watu wa kawaida. Mi binafsi nikikaa nikiangalia Kenya naona kama ni channel ya vituko mbinguni. Alafu hawa watu sio watu wa kawaida. Imagine mtu anaamka tu asubuhi anasema yeye ni Mungu. Sawa, Mungu ndio utokee Kakamega. Tayari huko Kenya huko ameshakiwasha. Mzee mmoja kaamka kala viazi kashiba, kaenda mbele ya public, yeye ni Mungu. Kaja miaka 30 ni 38 iliyopita duniani. Hajawahi kwenda chooni, hajawahi kwenda kushusha mzigo, kwenda kunya, kufanya nini, hajawahi. Tayari huko. Sawa, wewe ni Mungu, ndio utoke Kakamega nani? Ha. Tayari. Old man, she is wake up in the morning, she is going in the public, she say there is a God. Is he come background miaka 888 become. Kaja duniani miaka 38 iliyopita. Haogopi, hacheki. He is very serious. Kenya. Oh my God. Yaani unajua ni watu ambao
Hello.
haogopi, hacheki, ni Mungu huyo. Nye mtumieni vibaya. Ngoja mimi nije Kenya niongee naye vizuri. Tuone kama tunaweza tukaenda mbinguni tukafutiwa makosa yetu. Kutoka Kakamega. Mungu. Niache sasa.
Kenya. Kenya. God have mercy upon my soul. Ladies and gentlemen, you are welcome to another episode of What Kenyans Cannot Do.
Shut up.
Does not exist. Wow. God have mercy. Ladies and gentlemen, a man called Alfred, a Rastafarian man from Kenya, he says he is God. I'm talking about God, the same God that both of us know. That we pray every single day. This man says he is God. Let me calm down and share the news. Let me calm down. Ladies and gentlemen, this is our uncle, Uncle Alfred, Uncle Rastafari Alfred says he descended from heaven in 1987. He came down for a divine mission after Satan destroyed heaven. He was the one who banished Satan out of heaven. But because heaven has been destroyed, he couldn't live there anymore. So he is asking for government support to rebuild heaven because heaven has been destroyed by Satan. He wants all the government to come together and give him money so he could build heaven. So all of us, me and you, our sins could be forgiven. Kenya, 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 oh, Kenya has killed me. That means me, I'm seated here now, ladies and gentlemen. For the past days, I've been begging God to give me money to buy a new phone that has a good camera. I've been praying to the God in heaven to help me with money. And I didn't know God is no longer in heaven. He's in Kenya. Kenya, oh.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
What Kenya cannot do does not exist, my people. This is an end to another episode of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist. Don't forget to like and share. One love.
Lakini punde si punde. Walala yaye. Kikosi kizima
Masenari cheko maneno shusha. Hapa kuna masenari cheki. Hapa kuna masenari cheki. Salala.
Machakos County Assembly mmeamua kiwake, eh? Yaani spika amesema tu order hivi. Hey, kumbe spika pia uko na nguvu ya kukimbia. Nadhani hao watu hawajui kukimbia. Mwanamke amekimbia mpaka anasema we. Yaani kuna siku tutaamka hii Kenya tukose drama. Mara oh. Hii dawa ya corona imeanza kukua side effect kwa Wakenya because yani anasema order.
Hii TikTok sasa mmeanza ujinga. Hii TikTok mmeanza kuoverdo. Why am I saying this? Nimekuwa tu na scroll TikTok. Nikapatana tu na poster moja tu. Mtu amecaption tu hapo juu. Eti guy, nyinyi watu, nyinyi, eti mtu amecaption amecaption ukiwa ocha. Alafu uone mzae ameenda bedroom na redio. Alafu akaweka kale kasauti kagogo. Kale kanachanganya ile design, wewe. Walai mko na ujinga. Mko na ujinga nyinyi watu. Mtakuja kupigwa radi siku moja. Nawahurumia sana. Mtakuja kupigwa radi. Hii TikTok unaweza pata tu umesin tu bila kujua. Hapa tu ticket ya hell unachukua tu free of charge. Ile inaitwa FOC. Free of charge ya hell. Wewe unaangukia tu hell for just scrolling on TikTok. We.